Bila shaka mtazamaji, ni kitendawili kizito mno. Natumai maafisa wa DCI wataweza kutufumbulia kitendawili hicho ambacho kimewashangaza wengi. Tukiendelea, Rais William Ruto anatarajiwa kufungua rasmi kongamano la ugatuzi awamu ya 8 ambalo linatarajiwa kufanyika katika kaunti ya Uasin-Gishu wiki ijayo. Maandalizi ya kongamano hilo yamefikia kilele huku kaunti ya Uasin-Gishu ikitarajiwa kuwa mwenyeji wa zaidi ya wageni 10,000. Kongamano hilo lina maana gani kwa wafanyabiashara na wakazi? Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Mikahawa, maeneo ya burudani na vyumba vya kulala vipo mbioni kuwakaribisha wageni kutoka kaunti 47 katika kaunti ya Uasin-Gishu kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 19 kwenye awamu ya 8 ya kongamano la ugatuzi.
When the President of the Republic of Kenya atakuwa, hiyo ni tarehe 16. Sasa siku hiyo ni watu watakuwa wamejaa, na nataka niwaambie watu wa Uasin Gishu wakuje kwa wingi sana, hawatakosa kupata kitu, hata kama ni something hawezi kukosa. Kwa hivyo nataka niambie watu wa Uasin Gishu na hawa NOREP ambao wako karibu na sisi wakuje tarehe 14, walala hapa hivi 15, 16 president anakuwa hapa hivi.
Mathalan, Paul Samoya, meneja katika eneo moja la burudani la tamasha, na Ellen Kariuki ambaye ana vyumba vya kulala almaarufu Airbnb, wana matumaini kwamba wageni hao watawapiga jeki wafanyabiashara mjini Eldoret.
Conference ambayo imekuja katika mji wetu wa Eldoret, na pia tunawaalika nyinyi nyote kuweza kuburudika na burudani zetu ambazo tunapeana hapa tamasha. Nikifikiria kwa wale ambao wanatumia vinywaji, haswa waheshimiwa wetu, tunawakaribisha kabisa kwa sababu tuko na stock yenu ya kutosha. Wale ambao wanaguza whisky pia tuko na stock za kutosha ambazo zitaweza kuwa sustain.
In terms of accommodation, we're expecting lots of people to come attend this big event. Lots of dignitaries, and thankful even for the president himself, the governors, senators, and lots of protocols that are going to be observed here. So we are very prepared and ready to host the large numbers of people here. So we have 5-star hotel options like Eka Hotel, Boma Inn, Poa Place Resorts, and other even smaller hotels. And more than that, we have Airbnbs like the one I have behind here. This is the full house Airbnb, which can cater for a group of 6 people. It has a jacuzzi. So we have modern based accommodation.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni miaka 10 ya ugatuzi. Kaunti ya Uasin-Gishu imekuwa mbioni kuhakikisha wanaimarisha maeneo husika.
Nasema wanabiashara wafurahie, na nataka niwaambie wanabiashara kama ya mikahawa watengeneze chakula standard, wakuwe na marooms standard.
We are very grateful to our county, and also we also to thank having devolution conference in Uasin Gishu is a great, nafikiri ni step kubwa sana because kuna maendeleo imekuja yenye haijai fanywa for the last tangu devolution ianze.
Kwa sasa macho yote yapo juu ya uwezo wa kaunti ya Uasin-Gishu, huku wazazi kwenye mpango tata wa sakata ya Ufini na Kanada wakitishia kuvuruga kongamano hilo.
We want your money, no devolution, no refund, no devolution. Hatutaki kwanza, hatutaki kwenda Finland. Tumetosheka, tusidanganywe.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin-Gishu.
Na kunyonyesha kwa